Hii adhimu washukuru viongozi na wageni wote waalikwa kwa kuitikia wito wa kuja kuungana nasi katika kufanikisha zoezi hili muhimu la kupokea maoni ya wadau kwenye maboresho ya mfumo wa kodi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda pia kuwashukuru Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA pamoja na Trademark Africa kwa kushirikiana na serikali hususan katika kudhamini baadhi ya shughuli mbalimbali katika makongamano haya.
Na kati ya imani yetu kubwa sisi kama TCCIA ni kwamba tunatakiwa kuandaa au kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara. Kikao chetu cha leo ambacho tunakifanya kwa kushirikiana na watu wa wizara ni katika kuboresha mazingira ya biashara. Na leo tunaongelea mambo ya kodi na tozo ambayo ni moja ya kero kubwa sana kwa wafanyabiashara.
Kwa sisi tuliopo hapa, sisi ndio step ya kwanza katika maboresho ya sera za kibajeti. Kwa hiyo ningependa mwenyekiti, kila mtu aliyopo hapa atambue kwamba yeye ni pati kubwa sana kwa kitu ambacho kinaenda mwaka wa fedha kufanya maboresho. Mwaka wa fedha uliopita tulipata mapendekezo mbalimbali katika yanayohusiana na maboresho katika sekta ya utalii na maliasili, lakini baada ya kufanya mchakato kuhakikisha katika zile level zote ambazo nimezieleza pale mwanzoni, haya ambayo tutakayosema hapa ndiyo ambayo yalipata baraka la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Boresho la kwanza lilofanyika ni kutoa msamaha wa VAT kwa uunganishaji na watengenezaji wa ndege nchini kwa lengo la kukuza sekta ya anga, kuongezea ushindani, kuvuta uwekezaji na kukuza sekta ya utalii.
Kwanza kwa shukrani kubwa, jambo kama hili tunaliona ni geni na awamu ya sita kwa vile ya upendeleo, na ni mama ameweza kuwajali watoto wake kama sisi.
Serikali yetu ni sikivu, na serikali yetu ndio maana imewaleta leo msikilize kilio chetu.
Hata juzi tulikaa kikao na waziri wa viwanda tukilalamikia masuala haya sana, lakini kwa kuwa mmekuja nyie na Mheshimiwa Rais amewaamini, tunaamini sasa tutayapatia haya mambo yetu, tutaenda nayo na yatapata ufumbuzi.
Kwa sasa hivi tunaona tofauti kabisa na kule tulikotoka, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia staili ya kuchukua maoni ni ile staili ambayo inakufanya wewe mwenyewe unapata imani kwamba linalokwenda mbele ya serikali litafanyiwa kazi.
Tunawashauri wafanyabiashara ambao hawajarasimisha biashara zao watoke sasa kurasimisha rasmi biashara zao. Tunakokwenda sasa hivi, mifumo mizuri ya kodi inakuja, mifumo mizuri ya tozo inakuja, na Mheshimiwa Rais ametupa nafasi kubwa sana wafanyabiashara.
Naishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na TCCIA kuleta kongamano kama hili, na tumepata fursa ya kuja kujieleza sisi kama wakulima na wafanyabiashara kwa ujumla.
Platform ambayo tumepewa kwa wafanyabiashara kuweza kujielezea na kutoa changamoto zao, basi kwenye finance bill inayofuata tutaona hizi kero au hizi changamoto na haya maboresho ambayo leo tumeweza kuyatoa yamewasilishwa vizuri na wafanyabiashara wameweza kupata suluhisho.
Jambo moja ambalo nataka niwahakikishie ni kwamba muda hamjaupoteza bure. Maoni mliyoyatoa yote yatarekodiwa, yatafanyiwa kazi kwa undani kabisa.